Tunateketeza kilo 28 na zaidi, kilo 28 point something hapa ya bangi, heroin, keko, cocaine, Valium, unaona, na vitu vingine.
Akizungumza katika tukio hilo, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa kwanza wa rais Dr. Saada Mkuya Salum amesema uteketezaji wa dawa hizo unakwenda sambamba na adhma ya serikali ya kuinusuru jamii dhidi ya madhara tokanayo na utumiaji wa dawa hizo.
Jamii yote nzima, jamii katika kila mtu katika nafasi yake, tushirikiane katika kupiga vita matumizi na uingizaji wa dawa za kulevya, kwa sababu tunavyoambiwa katika utafiti kwamba Zanzibar hali ikiendelea kama hivi ilivyo, basi katika kipindi cha miaka 20 tutakuwa hatuna vijana ambao watashiriki katika kujenga uchumi huu.
Mkurugenzi mtendaji wa Tume ya Kitaifa ya Kuratibu na Kudhibiti Dawa za Kulevya Zanzibar, Kanali Burhani Zubeir Nassor, amewataka wafanyabiashara kuachana biashara haramu ya dawa za kulevya na kusisitiza kuwa hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi ya mtu yoyote atakayebainika kujishughulisha na usafirishaji, usambazaji na utumiaji wa dawa hizo.
Zoezi hili ni endelevu, tunaendelea kupambana na dawa za kulevya, tuhakikisha kwamba hizi zilizopo tunaziteketeza ili zisiingie kwenye mikono ya zisirudi kwenye jamii baada ya kesi zake kumalizika. Vita sio ndogo, ni kubwa, lakini tumejipanga na nawaambia wafanyabiashara Zanzibar watafute biashara nyingine ya kufanya, lakini madawa ya kulevya wataingia matatani.
Mwenyekiti wa kamati ya uteketezaji wa dawa za kulevya Zanzibar, Muumini Khamis Kombo, ameeleza kuwa mfumo mzima wa uteketezaji wa dawa hizo umekwenda vizuri na kuahidi kuendelea kuisimamia tume katika utekelezaji wa majukumu yake.
Sisi kama kamati ya uteketezaji, kwa mujibu wa sheria, mara hii tumeamua kubadilisha utaratibu tofauti na ule uliokuwa ukifuatwa zamani. Kila dawa ya kulevya ambayo imekamatwa katika vyombo vya ulinzi na usalama, lazima tuhakikishe sisi kama kamati ni ile ile dawa iliyokamata, ili kuondosha ile dhana ambayo iko katika jamii kwamba wakati mwingine huwa sio halisia.
Dawa za kulevya zilizoteketezwa ni pamoja na heroin, cocaine, Valium na bangi ambazo zote zinatokana kukamilika kwa kesi 41 za dawa hizo Mahakama Kuu Vuga kuanzia mwaka 2016 hadi 2018. Nikiripoti mimi ni Hassan Yahya wa